Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Ya Gwiji la Vipaji leo nakuletea staili ya dreadlocks, lakini pia ninakuonyesha ni jinsi gani nimeweza kuibana staili hii ambayo unaiona kwenye video hii na katika picha hapo. Kwa hiyo inawezekana unafahamu au haufahamu, lakini pia unaweza ukajifunza au ukaishia kutazama tu, hiyo kazi ni kwako. Lakini pia Gwiji la Vipaji ni mchoraji wa tattoo, nikiwa na maana kwamba permanent na temporary, yani kwa maana ya tattoo ambazo zinatoka na zile zinazodumu muda mrefu. Lakini ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hivyo utakuwa umejirahisishia wewe kupata taarifa juu ya kila video ambazo tutakuwa tunaposti kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Asante, ungana nami twende sawa. Kwa hiyo ndio hivyo, kikubwa tu ukizitunza hivi zinakaa poa. Sasa hivi sister, mimi sasa hivi mbona unaelewa?
Yaani nataka nione mgongoni. Yaani siku nayabana anadondoka huru. Yaani hiyo ndo shida yangu. Nitahisi kama ndoto. Mungu anisaidie. Nifike mgongoni.
Zitafika.
Kwa sababu na ubuyu si ulianzaga kama mchicha.
Wewe tulianza hivi kwani unaojiuliza?
Yaani siku zikifika mgongoni kweli, yaani naona kama nitapendeza nikiwa naendesha gari. Nikionaga watu wenye madredi wameyabana napenda.
Wewe ukiona wenzako unatamani, uongo?
Wewe. Wewe acha. Kwa mimi kilichonifanya mpaka nikaanza kusokota dread ni yaani nikatamani napenda kweli yani. Sasa nimefika Arusha, dadangu naye ameanza.
Ilikuwaje?
Amenogewa tu, amependa. Akasema jamani, hizi nywele zako mbona kama laini zitafaa kweli. Akaenda kwa wanaotengeneza huko Arusha, wenyewe hawaeleweki, wanamsoka yani hawajazikaza chini. Kwa mara ya kwanza kunatakiwa iko na ile sindano.
Yaani
Akaenda akatafuta mtu mwingine, msijui ndo Mzaire sijui ni nini, ndo akamtengenezea vizuri. Nikakaza. Ah, naweka pause. Ikiwa moja kwa moja inakuwaje?
inakuwa kama kwenye kipaimara. Hiyo twende hiyo. Wewe unacheka kukwambia kipaimara, uongo?
Unaposema kipaimara.
Sasa zinakuwa iko moja kwa moja, si unajua?
Ah, ndo nakuwa kama kipaimara.
Yaani hiyo huoni matokeo, yaani kwamba unaona kamera inavyoondoka, inavyoenda, unatembea sasa utakuwa kamera gani? Au ya msiba.
Tuendelee na mambo yetu kwenye dread style.
Karibia sana hivyo, usikaribie sana video inakuwa mbovu. Karibia sana inaweka ukungu. Iache tu iwe pembeni mbali mbali hivi.
Sasa ukiongea hivyo gwiji sinasikika.
Nitafuta maneno au nikiedit mimi.
Ah.
Ah, wako vizuri. Ulizia moja imeitwa juzi juzi milioni 3 sijui Note 9 nini ambayo ya
Ina bendi kioo chake kinajikunja. Kumbe kweli. Ah, nimekwambia hiyo hapo karibu sana. Rudi nyuma kidogo. Rudisha kamera nyuma kidogo. Umeona? Shwari shughuli. Shwari. Mambo ni gani? Niambie. Ah, poa.
Sifio wapi wewe? Alafu mimi wewe unijui. Hilo la kusifiwa gwiji si likoje?
Jamani. Eh. Ngoja.
Hivi kuna binadamu asiyependa kusifiwa kweli?
Eh.
Eh?
Eh.
Eh?
Eh.
Mfano kama umetengeneza dread zako kwa sasa hizi dread zako kali, unajisikia vizuri. Kuna binadamu ambaye hapendi pesa.
Ndio.
Yaani haitaki pesa.
Eh.
Eh.
Sio ni binadamu. Yaani ndio akili yenyewe kama chizi na kupelekea kula takataka.
Eh. Eh.
Ni akili yako hiyo.
Ala.
Eh.
Sasa ni vizuri.
Nina iko busy.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Asante.